Mwenyezi Mungu aliposema kwamba fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba, oweni wanawake ambao mnawapenda nyinyi, wawili ama watatu ama wanne, lakini sharti ikawekwa ni moja tu, wa in khiftum alla ta'dilu fawahida, ikiwa mtahofia kwamba wewe huwezi kufanya uadilifu, hauwezi kufanya justice baina ya wake wawili hawa, basi oa mwanamke mmoja tu. Sasa hapa wewe utakuwa mwadilifu wa kujificha, ndugu yangu? Hauwezi kuwa mwadilifu, na mwadilifu ni katika kila kitu. Ukilala siku moja huku, utalala siku moja, labda mmeelewana, mimi nitakaa siku mbili huku, siku mbili huku, hiyo ni maelewano. Wewe leo unampa huyu nusu saa, saa nzima, huku unampatia masaa 23. Kuna uadilifu hapo? Aya, wewe mwanzo kwanza, hata huyo mwanamke mwenyewe vipi wewe leo utajenga naye akhira yako na wewe uko mbali na yeye masaa 23 haumuoni? Na saa nyingine inaweza kupita siku humuoni kabisa. Siku hiyo ukitoka na mke wako ule mwingine ndo kabisa huwezi kwenda kule, na unakataza asikupigie simu, hakuna mawasiliano, wewe ukiwa naye kule, hata ile mapenzi itakuwa hakuna. Alafu jambo la pili, itokee kwamba wewe naye ukampa mimba huyu mke wa pili, akazaa watoto wakazaa wakazaa, baadaye nyinyi wazazi mkaja mkaondoka duniani, kuna hatari hawa watoto kuja kuoana na ni mandugu. Watoto wa familia ya pili hawajui watoto wa familia ya kwanza, wala hawajuani. Baba ameshakufa, mama ameshakufa, watoto hawa wamekutana mashuleni kule, ma university, kwenye biashara hapa na pale mtaani, wamekuja kuoana hawa, na hii imeshawahi kutokea nyingi sana. Hatari ndugu zangu. Wewe ikiwa leo unashindwa kumwambia mke wako wa kwanza, wewe bora uoe mwanamke mmoja, wewe huwezi. Wewe ni jitu khawaf na huwezi kufanya uadilifu baina yao, ndugu yangu. Bora ubaki na mke wako mmoja huyo. Hii masala ya kuoa wanawake mpaka wanne si kwamba imewekwa kwamba ni lazima, ni katika jambo ambalo ni katika sunnati muakkada. Lakini ikiwa wewe utahisi kwamba mimi siwezi kwa kweli, basi mimi sina haja. Leo kuna baadhi ya wanaume malasafu shadid, yeye mwenyewe kumwangalia mke wake wa mwanzo huyu ni tabu. Renti ya nyumba anashindwa kulipa, anashindwa kuwalisha sawasawa, anashindwa kumvisha huyu mwanamke. Mwanamke ananunuliwa nguo moja baada ya miaka miwili, alafu huyo huyo akili alionayo ilikuwa finyo, eti anataka kuongeza mke wa pili.